Actually, hii handshake ya Gen Z ilikuwa unique because it was the first handshake yenye the dispute was not Raila Amolo Odinga. Every handshake that Raila Amolo Odinga has done was because the dispute was Raila Amolo Odinga. Alikuwa anasema akuwa aggrieved amenyang'anywa election. But the handshake ya Gen Z haikuwa ati amenyang'anywa election. It was an economical war. It was an economical dispute because of wrong policies zenye William Ruto alikuwa ameweka. And those wrong policies, it was because purely William Ruto was being warned. Actually, he was being forewarned kwamba by the way, the direction you're heading is very wrong. But he really said no. Alikuwanga extremely and consistently defiant. And to a point where sasa watu wakasema, okay, ni sawa. Sasa juu tusikii, the only way utasikia ni kwa street. And by the way, actually it worked because in finance bill, despite the fact that nilisikia Kimani Ichung'wah akibrag ati hata kama mlienda maandamano baadaye tulikuja kuzipitisha bit by bit, but on that day William Ruto ali understand the power of the people. Ali understand that when people have a desire and have a focus on one thing, wanaweza unite na wa agree na wa deal na gava in a way that hata yeye mwenyewe hakuwa imani. Actually, William Ruto is the first president ku experience such kind of anarchy. Au wengine mapresident wengine, the worst waliwaisikia ni when a politician ndo anachocha wase. Hiyo iko a politician na hata walitoka tu Ilikuwa tu organically because it was purely kila mtu alikuwa analia, yenyewe hii uchumi huu jamaa anatuumiza.
Yeah, ilikuwa people driven, eh?
So watu walitolewa kwa mahao juu ya hasira ya decision yenye, but actually the motivating factor was the wrong decisions by William Ruto, the president. Dynamics ati mse mwenye anaweza ingia na manage ni ngumu. So wengi wao huwa wako absorbed by the system, and you know the system is very dangerous. System can turn a good man na aturn kuwa very wicked man.